Changamoto fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yaani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Mazingira machafu ya kuishi yanamsababisha mtoto kushambuliwa na maradhi mara kwa mara. Msikilizaji, mazingira hayo machafu yanamwathiri vipi mtoto katika kujifunza? Pata majibu kupitia igizo lifuatalo. Karibu.
Hii hali Bisaumu bwana, hata umwambie vipi, kila siku vinyesi viko nje, makaro yamepasuka, karaha moja kwa moja. Unafikiri ndo mazingira ya kuishi haya? Uchafu hali hii wala mwenyewe hashughuliki. Huu mtihani.
Waja kusema ndo kazi yenu. Kama huwezi kupita hapa, si upite kule juu. Kujidai ustaarabu bure, mazingira machafu, mazingira machafu. Hebu kwenda zako huko, kwani umelazimishwa kupita hapa?
Nende zangu haya, mimi napita, lakini nakwambia iko siku utanikumbuka jirani yangu, ipo siku utanikumbuka.
Ah, haya nenda bwana we, nitakukumbuka, nitakukumbuka. Basi haya.
Hewala, asante, asante, asante.
Mama, mimi nakwenda skuli.
Haya mwanangu, nenda salama.
Mama we! Mama we!
Toba, Huzuni, ilikuwaje mwanangu?
Mama! Mama!
Ilikuwaje tena?
Mama! Ah!
Ah, pole pole mwanangu.
Mama!
Haya, inuka.
Ah, mama!
Inuka, jikaze, uende zako skuli eh?
Ah, ah, mamangu we!
Haijaroa sana lakini sare yako.
Mama!
Haya nenda.
Mama! Ah, mama, sketi yangu isharoa mama.
Haijaroa sana.
Isharoa mama. Mama, kila siku nakwambia nunue fomu nyingine. Lakini unaona hivi ilivyo sasa hivi. Nitakwenda vipi mimi skuli hivi nguo imeroa maji mama?
Haya basi tena mwanangu, nenda skuli, nenda skuli.
Ah, mm.
Tazama onzi.
Nye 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 nye, Aunzi wanamfuata Huzuni hivyo na hilo sketi lake limaji.
Haya, tulieni, tulieni. Haya, mbona nzi wengi humu ndani? Hamjafagia nini?
Mwalimu, Aunzi wanamfuata Huzuni hivyo.
Wanamfata Huzuni. He, Huzuni kaja leo? Mashallah, mana maskini mtoto huyu. He, haya, haunzi wanamfata yeye, ana nini kwani? Huzuni, njoo huku mwanangu, njoo huku eh.
Naam. Sawa mwalimu.
Haya, kaa aka Huzuni, hapo ulipokaa pasafi, lakini mbona nasikia harufu mbaya?
Naam. Mwalimu, hii sketi yangu ndio iloroa.
Imeroa.
Wakati nakuja skuli. Si pale nyumbani pana shimo la choo pale karibu na nyumbani.
Eh.
Kwa hiyo niliteleza nikaroa hapa.
He, pole sana Huzuni. Sasa si ungebadilisha sare? Hiyo ndo inanuka eti. Huwezi kusoma katika hali hiyo mwanangu.
Mwalimu. Mi mwalimu ndo na hii hii moja, sina nyingine, ndo hii tu.
He, sasa kwa hali hiyo Huzuni, bora urudi nyumbani, maana kukaa hivyo ni hatari kwa afya yako na afya za wenzio.
Yote kwa sababu ya mama huyo.
Kila siku namwambia mimi sitaki kukaa mazingira machafu. Yeye anasema tukae hapa. Sijasoma huko.
Ni dhahiri kuwa mazingira machafu yanamkosesha mwanafunzi kujifunza kwa ufanisi. Ndugu msikilizaji, unafikiri mtoto Huzuni kutokana na mazingira machafu yanayomzunguka ataweza kuendelea na masomo yake ipasavyo? Tega sikio.
Mbona umerudi mapema Huzuni?
Mama, mwalimu karudisha sketi yangu imeroa na inanuka.
Haya basi, utakwenda kesho, kachukue chakula ule.
Na kapa barazani nile chakula changu.
Huzuni mwanangu, umetoka na chakula ndani umekuja kukaa hapo unakula.
Naam. Ndio.
Hayo makaro huyaoni?
Naona.
Maji machafu, pananuka, minzi, huoni chakula kinang'ong'wa na nzi hivyo? Huoni kama hatari hiyo?
Bwana huyu naye heshikero.
Yahe unatutupa hutupitia, ndo majukumu ya usheha wa shehia yote hayo.
Eh bwana we, majukumu yameongezeka, lete mpya.
Ah, Bisheha, sina hata mapya, nilionayo yote makuukuu.
Mhm. Kivipi?
Ah, si yule jirani yako pale? Ah, mambo yamezidi nakwambia.
Jirani yupi kwanza?
Huyo Bisaumu nakwambia, yale makaro, mashimo ya vyoo yako vile vile.
Bisaumu huyu? Haya, kafanya nini?
Cha kusikitisha basi, kinyesi tunakikanyaga kanyaga kweupe, uchafu mtupu.
Kwani hajajirekebisha bado?
Ajirekebishe wapi na mshipa ukaidi?
Ah, basi usiwe na wasiwasi, hili lishafika kwao, nitalifuatilia tena.
Ah, itapendeza sana, itakuwa vizuri. Hebu lifuatilie Bisheha.
Haya, sawa sawa, asante.
Asante.
Haya, kwa heri.
Haya, tutaonana.
Haya.
Mwalimu, mwalimu, Huzuni anatapika.
Nani?
Huzuni anatapika mwalimu.
He, kala nini asubuhi hii Huzuni?
Hata sijui kala nini.
Huzuni, Huzuni. He, pole mama, njoo, twende ofisini, twende ofisini. Pole mwanangu, itakuwa tumbo huyu.
Tumbo mwalimu, tumbo linaniuma.
Pole, pole, jikaze. Pole, ngoja.
Tumbo mwalimu, tumbo linaniuma.
Pole.
Tumbo mwalimu, tumbo linaniuma.
Pole. Hebu shika meza, meza hizi kwanza, meza upate rili. Meza, meza kidogo. Ha, meza mwanangu eh. Pole, pole, pole.
Asante.
Haya pole, pumzika hapa. Ha, pumzika, pumzika. Haya pumzika eh. Subiri nikaulize wenzio kujua nyumbani akupeleke.
Asante.
Wanafunzi.
Naam.
Na mwalimu.
Nani anakujua kwa kina Huzuni?
Mie hapa.
Mie.
Mie.
Nani nani?
Mwalimu mie.
Mwalimu mie nakujua.
Wanu, wanu, njoo wanu, njoo. Wanu.
Mwalimu, Huzuni anakaa pale, hakai mbali.
Haya, haya, twende ukampeleke. Haya Huzuni. Haya wanu, mchukue mwenzio taratibu. Ukifika umwambie mama ampeleke hospitali.
Sawa.
Katapika sana sijakadharau eh.
Sawa mwalimu.
Na mimi namaliza tu hapa nitampigia ili nimsikilize wamefikia wapi eh.
Haya.
Haya nendeni.
Sawa mwalimu, nimekusikia.
Haya, pole Huzuni. Haya nendeni pole eh.
Hodi. Hodi.
Karibu, karibu Pete.
Shikamoo mama Huzuni.
Marhaba, Huzuni.
Ah, mama.
Vipi, una nini mwanangu?
Tumbo linaniuma sana mama.
Pole mwanangu, pole.
Mama Huzuni.
Oh,
Mwalimu kasema Huzuni apelekwe hospitali, halafu yeye atakuja.
Toba. Nitafika vipi mimi huko hospitali? Ngoja niende kwa jirani kwanza. Mzee Kondo. Jirani, jirani Mzee Kondo.
Oh.
Nifae jirani yangu, nifae mwanangu asije akapoteza maisha. Anatapika sana huko. Twende Mzee Kondo.
He. He. Ha.
Mzee Kondo.
Toba, haya tayari, kamtayarishe, kamtayarishe tumpeleke.
Haya, haya mkamate basi.
Kamtayarishe nakuja.
Mnyanyue, mnyanyue mguu. Mnyanyue mguu.
Taratibu, taratibu.
Muingize vizuri.
Ah, tumuingize vizuri kwenye gari.
Fungua mlango uzuri.
Muingize kidogo kidogo.
Mwanangu pole, pole, pole mama, pole.
Jamani, mpisheni yeye huyo kwanza.
Rejea, bora aingie yeye kwanza.
Itakuwa kwanza kuumwa zamani huyo.
Basi foleni
Poteza sana huyo.
Ha, hebu sikilizeni. Hebu wekeni hapa, wekeni hapa hapa hapa. Lakini nyinyi nisubiri nje samani.
Tukusubiri dokta.
Msubiri nje kidogo. Mama Huzuni.
Oh. Mie dokta. Vipi?
Sasa vipimo vinaonyesha kwamba Huzuni ana matatizo na amepata maradhi ya kipindupindu.
Matatizo gani tena ya Rabbi?
Afanani wewe kitoba, hii hatari sasa.
Tume mwanangu, sijui kasibika na nini tena.
He,
Kipindupindu ni maradhi ambayo husababishwa na nzi ambao kwa kawaida huchukua vile vimelea vya maradhi hayo na kuviweka katika chakula.
Lakini atapona dokta mwanangu.
Atapona kwa sababu yapo matibabu ya maradhi hayo.
Lakini atapona dokta mwanangu.
Atapona kwa sababu kipindupindu kinatibika. Lakini pia kuna sababu nyingine ambayo inapelekea uwepo wa maradhi ya kipindupindu. Kwa mfano, kuishi katika mazingira machafu ambayo yana vinyesi, makaro machafu ambayo yamepasuka.
mtihani
Haya yote yanaweza kusababisha kuwepo kwa maradhi ya kipindupindu.
ndo yale ndo yale nilikuwa namshauri jirani yangu.
Ndo yale yale yaliyokuwepo kwangu hayo.
Mtihani, ukaidi si mzuri.
Sasa Huzuni anahitaji kutazama kwa karibu sana, hivyo itabidi tumlaze.
Dokta alazwe.
Hapa itabidi abakie na nyinyi nendeni.
Ishafikia hivi. Tume mwanangu.
Atabakia hapa sisi kwa ajili ya uangalizi zaidi.
Haya lakini sawa. Ngoja nimpige mwalimu wake simu, maana ndo ashakuwa makubwa, nataka hendi skuli mwanangu tena. Kumbe mwalimu wake huyu hapa ndo nilikuwa nakutaka kukupigia hapa. Nishachukua simu.
Ah, nipo. Ah, si unajua mwanafunzi wangu na mimi roho nilikuwa sina vo.
Nilikuwa nakutafuta, unajua tena haya mambo yashatokezea na mtoto atakosa kusoma.
E, nipo hapa. Ah, tupo pamoja, tupo pamoja.
Haya haya mwalimu.
Haya.
Ndo hivyo mwalimu, mwanangu keshasibika huyu.
Bisaumu, Bisaumu jirani yangu, usimtafute mchawi. Siku zote nilikuwa nakwambia hii ni hali ya hatari. Vinyesi tunavipita vipita, tunavikanyaga kanyaga. Umeona sasa madhara yake? Umeona?
Naona mzee Kondo, lakini ndo usilaumu sana.
Pole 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 jirani yangu.
Wallahi huzuni jina limemsibu. Ukimuona tu anakutia huzuni.
Ah, ndo mitihani.
Mwalimu, machozi yanataka kunitoka mwanangu.
Eh? Huzuni imekuwa huzuni kweli, maana huko skuli hana maendeleo ya kuridhisha hata kidogo. Akija leo wiki haji. Eh?
Toba.
Ana homa, eh? Ana tumbo.
Mungu atamsaidia,
Sasa na leo ndo keshalazwa huyo. Sijui itakuwaje na maendeleo yake skuli. Huzuni.
Mungu atamsaidia.
Haya ndo tunavyoomba, tumwombee dua apone kwa haraka.
Amina, amina.
Haya, kulikoni? Mbona mmekusanyika hapa?
Ah, Bisheha, nilikuwa nikikwambia hayajaanguka chini sheha wetu.
Naam. Ehe, ehe.
Tumemleta mtoto wa Bisaumu, kashikwa na tumbo.
Kafanya nini?
Vipimo vinasema ana kipindupindu.
Toba. Toba Bisaumu. Umeona sasa ukaidi umekupeleka wapi? Haya ndio madhara ya ukaidi Bisaumu, kama hujajirekebisha kwa mazingira yale yalivyo machafu.
Bisaumu, Bisaumu, usipojirekebisha watoto wako hawawezi kuendelea na masomo.
Naam.
Kutwa atakuwa maradhi, mara ile kuharisha, kesho kutapika, kesho kutwa homa ya matende. Hii ni hatari jirani yangu, hii ni hatari.
Ama kweli ukupigao ndio ukufunzao.
Umeyaona?
Haswa.
Nimeshajifunza kuwa usafi ni afya,
Lazima ujifunze.
Ndiyo, ndiyo.
na usafi ni kusafisha mazingira yote yanayotuzunguka na tunayoishi.
Hakika, hakika.
Sasa.
Lakini kuanzia leo mwanangu Huzuni akipoa, mata ya kuta mazingira nyumbani kwetu yako safi na salama.
Ndiyo.
Hivyo ndio inavyotakiwa,
Nitashughulikia mashimo yote ya vyoo pamoja na makaro.
hivyo ndio
Itakuwa
Hivyo ndo
inavyotakiwa,
vizuri
inavyotakiwa.
hivyo ndio inavyotakiwa.
eh? Huzuni naye ataondokana na huzuni.
Hakika mazingira machafu sio rafiki kwa afya zetu.
Hivyo tunawajibika kusafisha na kuweka safi mazingira yote yanayotuzunguka ili tuweze kutoa fursa kwa watoto wetu kuhudhuria skuli ipasavyo na kuweza kufikia malengo stahiki waliojiwekea. Kwa heri.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako. Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa mbele, songa.